So it's 51 minutes past 12, and the crowd is now building here at the roundabout, Haile Selassie roundabout, njia ya kwenda Valley Road na Ngong Road hivyo. The police officers bado wako Kenyatta Avenue. The crowd is getting bigger. I'm being told kuna some guys, I don't know, hired people wametoka Kasa or something to disrupt the protest. But that's just that. That's the latest update. The crowd is now building around Haile Selassie Avenue. On your way towards Valley Road. So guys, this is the ACK All Saints Cathedral Church. Protesters came to shelter in here, but police officers, let me just show you. Let me show you. This is the church. They have just thrown tear gas canisters into the church. There they are. There are reverends there. Yes. There they are. There they are. There they are. There they are.
Kwani wananga amnanga watoto?
So here they are. Here they are.
Tafadhali msitupe mawe.
Thank you so much.
Msitupe mawe. Hapa ni church, msitupe mawe.
Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, situation at Nairobi CBD, ladies and gentlemen, sasa hivi tunaambiwa ya kwamba kufikia mwendo wa saa 5 kuna jamaa mmoja mwendeshaji wa pikipiki alipigwa risasi ya kichwa na askari na kuweza kukimbizwa hospitalini. Huyu jamaa wa pikipiki alipigwa risasi along Kimathi Street pale karibu na Nation Center, na hizi news ni news zinatoka kwa authentic resources, yani zinatoka kwa reliable source, unaona.
So it's 9 minutes past 11 and here's the latest update. Kuna mtu wa motorbike ameshutiwa kwa kichwa. He's been rushed to the medical facility. Sijui kama ata make it. But here, this is Kimathi Street next to Nation Center. Let me show you how the crowd is growing. So guys have barricaded the road, ndio gari kikuja polisi isiweze kupita. But the crowd is actually really growing here.
Huyu jamaa wetu reporter kwa jina The News Guy, ladies and gentlemen, aliamuka mapema, alikuwa kwa street mapema by saa 2 alikuwa CBD guys, akichukua video, alikuwa live kwa TikTok akijaribu kuonyesha watu vile Nairobi kuko, unaona. Na tulishangaa sana kuona watu leo hawakuji kwa maandamano kwa sababu polisi walikuwa wamefunga barabara zote za kutoka Kawangware. Yani unakuta Kawangware kwa stage polisi wamejaa pale, wanarushia wakaazi wa hiyo area matear gas ili wasitoke waende wapande matatu waende town, ama wasiende washikane na wenzao waanze kuelekea Nairobi. So unakuta sehemu za Githurai, Thika Road, wapi nini kwenda kila mahali, Ruiru, Roysambu, kila mahali kuna stage polisi walikuwa wamemwagwa ili kuzuia wakaazi wenye wa hizo area warudi kwa nyumba, wasiende Nairobi, wasiende kuvuruga, kwa sababu President Ruto jana alikuwa ame issue a warning akisema ya kwamba mtu yoyote mwenye ataonekana Nairobi CBD kwa maandamano ataona cha mtema kuni. So ripoti iliweza kukuwa announced na mkubwa wa polisi kwa jina Douglas Kanja. Douglas Kanja aliweza kuissue a strong warning to Kenyans who are planning kuenda kuandamana, unaona. Lakini guys, kama vile ambavyo mnajua Wakenya ni watu ambao wakiamua kitu, wacha nikuambie, wanasemanga ni heri nikufe, or, yani better to die.
Trying than to stay and die, because ladies and gentlemen, hii gharama ya William Ruto, Ruto ameumiza vijana. Kama kuna watu wanaumia kwa hii Kenya ni vijana. Unaona, pesa hakuna kwa mifuko, vijana walidanganywa na President Ruto. Sasa hivi President Ruto, wacha nikuambie, wanataka awachane na kiti aende kabisa, lakini President Ruto, my friend, let me tell you, hawezi wachana na kiti, hawezi wachana na kiti. Yeye sasa ndio anafinya vizuri, the more mna complain the more anafinya vizuri, unaona. So vijana wameamua kushukisha President Ruto by force. So as we speak right now guys, Nairobi CBD inazidi kujaa kule, hao watu wanatoka, mimi siwezi nikawa explainia, lakini Nairobi CBD, ladies and gentlemen, let me tell you, hakukaliki, hakukaliki guys. Usiku yote guys, wale wafanyabiashara wa maduka wenye ambao wamekuwa na biashara zao CBD, ile kesi yenye iliweza kufanyika tarehe 17, ladies and gentlemen, wakati yule kijana wetu kwa jina Boniface Kariuki alifyatuliwa guys. Hiyo siku mliona vile magoons walikuwa wanavunja maduka za watu wakipora na marungu na nini, wakipiga watu, hata wazee walikuwa wanashikwa, wanawake walikuwa wananyang'anywa masimu wakipigwa. So vitu za watu ziliharibiwa sana, maduka za watu ziliweza kuvunjwa na zikaporwa. So nimeweza kuona usiku mzima guys, wafanyabiashara wenye wako na maduka zenye ambazo ziko na stock ya mamilioni wameweza kuchomelea milango za maduka zao, wakatoa makifuli na wakaamua kuchomelea hizo maduka zao mpaka ile siku kutatulia. So wameamua ile siku kuna maandamano, watakuwa wanachomelea hizo milango za hizo duka zao round, yaani mtu hata hawezi vunja hiyo duka, unanipata? That is the only way, kwa sababu hakuna haja ufunge duka yako na kifuli, alafu watu wakuje wavunje kufuli na waende wabebe mali ya zaidi ya milioni 5. Ladies and gentlemen, unawacha ukiwa upweke, hakuna insurance ya kukulipa. Serikali nayo ukiangalia pia vile vile wana walk karibu kwa karibu na magoons wenye na ambao walionekana wakivunja maduka. Sasa serikali yenye inafaa kulinda watu, ladies and gentlemen, imegeuka na kushikana na magoons, unaona? So tunashindwa, Kenya inaelekea wapi guys?
Tension is high in Nairobi CBD. In a bid to protect livelihoods, shop owners have reinforced their stores with steel doors and heavy locks. Sapa Bamba electronic vendors aren't taking chances either. Their shelves have been cleared, their phone stock quietly moved to safer and undisclosed location. The city is on alert and survival is the strategy actually. The day as we mark the first anniversary of the
Wakenya baada ya kuona William Ruto ameissue warning ya ati mtu yoyote mwenye ataenda kwa maandamano ataona cha mtema kuni, my friend, Wakenya walijipiga kifua wakasema, sisi wacha tukufe, wacha tukufe, wacha tukufe, na tukikufa walikuwa already washa deposit pesa kidogo kwa morgue yenye Anne Mwangangi anafanya kazi. So you can imagine Wakenya waliweza kutumia Anne Mwangangi pesa kwa simu yake, wakamtumia na message wakimwelezea hiyo 1,000 unaona nimekutumia, hiyo ni down payment yangu, unaona hiyo ni down payment yangu, mimi naitwa fulani fulani na nimekutumia 1,000 confirm. Wakati nitakufa nimeweza kusema na nishaambia mpaka mama yangu na wazazi wangu na mandugu zangu, nikikufa kwa maandamano mwili wangu isipelekwe City Mortuary, iletwe kwa morgue yako, unaona italetwa kwa morgue yako. So once tu utasema ya kwamba huyu ni fulani alikuwa ashanitumia, once tu hizo news zimefikia maGen Z, usijali, usijali na balance, balance italipwa na watu wa maGen Z, italipwa na maGen Z, maGen Z watachanga, mtapata pesa zenu. So watu wengine wameweza kusema pale wanakuanga na shida ya kupumua, wengine wanakuanga na allergy ya baridi, watakaposhikwa pale wawekwe vizuri bila baridi mingi, wapunguziwe. Wengine wako na shida za roho, wengine wako na shida za kupumua, wengine wamesema ya kwamba ni Waislamu, ladies and gentlemen, wengine wanasema ni Waislamu, wasiwekwe na huko mbali sana, unaona, waweke karibu na mlango, kwa sababu wakati tu ripoti itafikia familia yao watakuwa wanakujiwa. So wakati tu watafikishwa tu hivi waone tu huyu ni fulani, tafadhali anza tu kumfanyia makeup haraka haraka, kwa sababu very soon atakuwa anakujiwa.
Nataka kuambia Anne Mwangangi kitu. Mimi nikifika huko kwako, hiyo base yako, uniweke drawer ya karibu. Unajua sisi ni Waislamu. Mamangu amesema uniweke drawer ya karibu ndio Waislamu wakikuja wanipate haraka. Sisi tunazikangwa immediately, si ndio mama? Alafu Ruto embola mtu ni maandamano.
Ubolashi maandamano kashi.
Maandamano tunaandamania nchi yetu.
Hey!
Mama, unalipwa 2 million nikikufa, utaki?
Sindenyako tawe.
Mama, maandamano si
Nikupata kwa maandamano.
mamangu amesema kesho uniweke karibu. Mamangu anapenda maandamano.
Wewe. Ewe.
So ladies and gentlemen, Wakenya wameamua kukufa. Wakenya wameamua kukufa, wamesema ni lazima washuke na Ruto. Ruto president mwenye ambao waliweka kwa kiti, wameamua kumshukisha by force. Unaona, wameamua kumshukisha by force. Ni wao ndio walimweka kwa hiyo kiti, wakijua vizuri kabisa kabisa Ruto alikuwa na kesi kubwa sana huko Hague, kesi ambayo alikuwa anahusishwa kwa kuchomea watu kwa kanisa, ladies and gentlemen. Yaani wale witness wenye walishuhudia watu wao wakichomwa ama majirani wao wakichomwa na waliona wenye walikuwa wanachomana, walikuwa ma witness wengi, na ma witness walianza kudisappear mmoja baada ya mwingine, wengine waliuliwa, wengine walidisappear, mpaka hiyo kesi ikaamua kwanza waachane nayo, kwa sababu hakuna witnesses wenye wanaweza kuja kutestify against William Ruto na Uhuru Kenyatta. So alipokuja Kenya wakiwa na Uhuru Kenyatta, walikuja wakatafuta tactics ya kudanganya Wakenya wawapende na wawachague, unaona? Huku wana laumu nani? Huku wanalaumu Kibaki wakiwa na Raila, ladies and gentlemen. Sasa ikafika mahali Wakenya wakachagua Ruto na Uhuru Kenyatta. Wakati huo wa Uhuru Kenyatta watu wakaanza kukufa, Kisumu watu wanapatikana kwa maplastic bag nini nini. Wakenya wakaona hapana, tulichagua wauaji tukaweka kwa kiti, mbona watu wanakufa namna hii? Na wakati wa Kibaki na Moi watu wako wanakufa namna hii. Wale watu wenye ilikuwa inasemekana walikuwa wanakufa wakati wa Moi ni miaka ya zamani, miaka ya zamani zaidi kabisa. Lakini watu wanashangaa, huyu president mzuri, huyu president kijana, watu wanakufa aje? Lakini Wakenya wa my friend hawakuwahi shtuka, hawakuwahi shtuka. Wakati wa election Raila Odinga alijaribu kusimama, wakapatia Ruto kura kupitia kumuibia. Hiyo kesi ilifikishwa mahakamani, na wakati kesi ilifikishwa mahakamani, ladies and gentlemen, Maraga alisema kura ziliibiwa zirudiwe, kwa sababu evidence na video zilikuwa zinaonyesha tu vizuri vile majenzi walisaidia Ruto kushinda. Na wakati walipanga tena uchaguzi ingine, Chebukati naye akaenda akatumia design mbaya kufanya hiyo uchaguzi, Raila akaboycott. So Wakenya walienda wakapigia Uhuru kura, watu wadogo, na ikasemekana kwa sababu participant hakukuja, makosa sio ya IEBC, waka announce Uhuru kukuwa president. So hizo miaka 5, wacha nikwambie, zimekuwa ni miaka za shida. Uhuru wamehangaika na Raila Odinga wakati Ruto aliwekwa kando. Sasa Ruto naye akaenda akidanganyanga vijana ya kwamba huyu mtu amenitendea hivi, huyu mtu amenifanyia hivi, naomba tafadhali munichague nikuwe president. Huyu mtu tulisikizana, yeye yake 10 yangu 10, lakini saa hii ameshikana na Mjaluo, mtu mwenye hajatahiri, mtu wa vitandawili. Tafadhali na waomba msikubali, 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 msikubali. Nitatenga mabilioni kwa vijana wa pikipiki, mtakuwa mnachukua loan for free. Nimetenga wifi nitaweka kwa bustani zote, mtakuwa mnatumia wifi free. Content creator hamtakuwa mnateseka mkitengeneza content kwa sababu hata airtime itakuwa free. Content creator wakajua ba sasa huyu sasa ni kama ni Mungu ndiye ametoka mbinguni. They voted him, my friend, they voted him. Na wakati walimchagua wakamweka kwa kiti, Ruto my friend aliweza kutoa ile ngozi yenye alikuwa amevalia, watu wakashindwa waliona mbwa mwitu very beautiful, yani waliona mbwa mwitu mrembo mwenye hata hawajawahi ona. Ruto aliwageuka my friend. Ruto akaweka tax zikakuwa juu, kila kitu akapandisha. Ruto my friend ana hey, sasa unasikia mpaka hii serikali ya Ruto, kando na zile pesa zenye zinatengenezangwa na De La Rue, inasemekana kuna pesa zingine zinatengenezwa huko Germany, pesa zenye wana print zao, hizi pesa mnaona wakisaidia saidia watu. So Ruto na watu wake my friend wameamua. Wewe ushaiona wapi serikali yenye imechukua opposition imewaweka kwa nini? Kwa serikali yao mpaka wamepewa viti za CS. Mtu kama John Mbadi yeye ndiye anasimamia finance. Ladies and gentlemen, watu kama wakina Hassan Joho, Joho mwenye alikuwa anachukia Ruto with a passion, sasa hivi bado ni CS. Ladies and gentlemen, tunaelekea wapi sisi kama nchi? Ndio kwa maana mnaona vijana wanaandamana. Wakina Raila Odinga wamepewa maposition, wakina Junet Mohamed wamepewa maposition, na sio wao walisaidia Ruto kuchukua hii kiti. Wale watu walisaidia Ruto kuchukua hii kiti walifutwa kazi wengi. Wakina Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua sasa analia.
Alifutwa kazi akafukuzwa kama mbwa. Wale watu ambao walikuwa ni opposition sasa hivi wameshikana na Ruto sasa hivi. Rigathi sasa hivi anaandamana akisema ya kwamba Ruto one term. What is happening in our country, guys? Gen Z wameamua kufix hii nchi once and for all. Heri wakufe, wale wadogo watabaki, at least watarun nchi. Kwa sababu my friend, let me tell you, watu wanakidnapiwa. Jana jioni, my friend, inasemekana Chesoni huko Mombasa amekidnapiwa. Huyo kijana hajulikani mahali ameenda, ladies and gentlemen. Kuna maneno waliongea vibaya kuhusu gavana wa Mombasa, vile anatenda kazi vibaya pamoja na serikali. Sasa hivi amekujiwa na gari aina ya Subaru, gari aina ya jivujivu namna hii imeenda na yeye. Sasa huyo jamaa, let me tell you, sasa hivi Chesoni hajulikani mahali yako, tujui kama ako uhai ama ameuliwa. So ladies and gentlemen, ni uchungu sana, ni uchungu sana. Tutazidi kuwaletea news vile ambavyo zinakuja. Sasa hivi unaona huyo jamaa mwenye ameshutiwa, guys, ameshutiwa, lakini barabara zote ukienda Thika Road yote mawe matairi zimechomwa. Ukienda Waiyaki Way, ladies and gentlemen, hii barabara kuenda Kangemi pia barabara matairi zinachomwa. Ukienda barabara ya kuenda Kawangware tairi zinachoma. Ukienda Huruma, ladies and gentlemen, tairi zinachomwa. Yaani barabara yote hadi Mombasa Road. Sasa Kitengela town sasa ndio kubaya zaidi. Ladies and gentlemen, mambo imechemuka, mambo imechemuka. Ruto ameshindwa tu kurun nchi vizuri. Ruto ameshindwa tu, yani kuambia tu watu kutoka leo simu ni bure, kutoka leo vitu zimeshuka, kutoka leo masomo ni bure, kutoka leo kazi kwa vijana, kutoka leo. Yani Ruto ameshindwa tu kufanya hivyo na watu wampende. Ameamua kugovern wa Kenya na mabavu huku watu wanauliwa. Ladies and gentlemen, hizi shida zote zimeletwa na kifo cha Albert Ojwang. Albert Ojwang aliuliwa kwa police station, na badala mwenye kutumana Albert auliwe, ashikwe, awekwe ndani, ajibu mashtaka, yeye anakuwa protected, wakati watu wengine wenye ambao hata hawahusiani na kukamatwa kwake Mr. Albert Ojwang sasa hivi wako ndani, wanalazimishwa ati waseme ni wao ndio waliua, wakati wao hata hawajui chenye Albert aliletwa kwa cell kufanya. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, uchungu sana. Tafadhali ningependa muweze kuacha maoni yenu hapo kwa comment section, muniambie maoni yenu ni gani kuhusiana na hiki kisanga ambacho kinaendelea Nairobi leo. Ladies and gentlemen, by the time giza ingie, kutakuwa kubaya, kutakuwa kubaya. So thank you so much guys, please leave your comment there on the comment section please, na kuomba uweze kulike hii video na kuomba uweze kusubscribe please if this is your first time. Yes, na nitashukuru sana. So let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.